B namba 7 katika ibada ya Ijumaa, ibada iliyojawa na Roho wa Mungu.
Ameniambia wewe omba, ameniambia wewe simama, ameniambia atabadilisha familia yako.
Maajabu yatendeka, unabii wa majina, kuelezwa jina la mtu aliyekutesa.
Walichukua nyayo zako wakakuloga, na namjua huyo mtu.
Watu wote mnakaribishwa katika ibada ya Ijumaa, na siku ya Jumapili ni pale pale kwa mtumishi wa Mungu Nabii namba 7.
Na hususan wa mume wako abadilike awe mtu wa kuleta maendeleo. Lakini bado akaniambia mwambie huyo mama anisikie, tayari nimeshafanya. Ameshafanya. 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 Ameniambia wewe subiri. Ameniambia wewe tulia. Ameniambia wewe subiri. Ameniambia wewe omba. Ameniambia wewe simama. Ameniambia atabadilisha familia yako. Ai! Ameniambia. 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 Ameniambia.
Mshono, nimetoka Mshono.
Wewe unatoka mshono. Mbona naona jini ambaye amekufunika? Naona jini ambaye amekufunika. Na kuna wakati ulikuwa unauma mguu.
Ndio baba.
Naona mguu. Mguu. Walikuchukua nyayo zako ili usije ukawa mama wa wenye nyumba.
Nisaidie baba, nisaidie.
Umewahi kuniambia? Naposimama naona mguu wa kushoto, wa kushoto. Shida. Na walichukua nyayo zako wakakuloga, na namjua huyo mtu.
Niambie baba, nisaidie, nisaidie baba, nimeteseka muda mrefu, nisaidie.
Namuona Happy. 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 Unamjua? Kaparasaka toka. Naona mguu umechukuliwa umewekwa karibu na chuma. Na wanataka usije ukawa mama mwenye kusimama. Wamesha kuvunja mguu, wamevunja mahusiano, wamevunja kila kitu, biashara hauta. Wanasema kufanya chochote usifanikiwe.
Nisaidie baba, nisaidie.
Umewahi kuniambia? Umewahi kuniambia kina Happy? Leo ili ujue umekutana na nabii wa Bwana. Leo unafanikiwa kupona mguu. Na mguu wako, uimara wako, hali yako inaenda kurudi. Na ili ujue kuna gari utakuja kumiliki gari. Kuna mtu atakumilikisha gari. Nani anaitwa Faith? Johnson.
Johnson namjua. Johnson ni rafiki yangu.
Johnson. Oh my God. Naona Johnson, naona Faith. Huyo Johnson ana mtu anaitwa Faith, lakini namuona pia karibu na wewe. Ngoja niseme vitu vingi, niseme vitu vingi. Niseme vitu vingi kwa ajili yake. Naomba moja dakika. Leo funguka. Funguka. Msaidie. Funguka. Funguka mguu, funguka mahusiano, funguka uchumi. Unapita sana mtaani kwako kwa sababu unachangamka. Watu wanakupiga vita sana kwa sababu unakuwa unachangamka na una vinyongo na watu. Na naona watu wanakusema vibaya, lakini vita ni kwa sababu kuna kitu Mungu aliweka ndani yako. Hiyo ndio inapigwa vita kwenye ule mtaa. Wewe unapofanya fanya vitu inakuwa ni shida. Na unaona wengine wamesababisha hali ya hewa, na ndio maana ulihariri unakuwa na shaki, unaenda chuoni lakini unapata shida hata nyumbani.
Ni kweli. Ni kweli baba. Mpaka hata nilihama.
My God.
Nilihama sehemu.
Leo nakuombea. Nakuombea kwa sababu ya hiyo roho. Nakuondolea kabisa.
Ndio baba.
Maana hii ni dalili tu, lakini vita iko kwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya kukuchafua.
Niondoa baba.
Lakini leo nakuondoa.
Ndio baba.
Maana mama yako hata ni mtu mzuri tu.
Ndio baba.
Mzuri kabisa na anapenda mambo ya Mungu.
Ndio baba.
Na umechukua roho ya kama mama yako.
Ndio baba. Nisaidie baba.
Nani James?
James ni mjomba wangu.
Ni mjomba.
James.
Ndio.
Oh my God.
Nisaidie nabii.
Joy, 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 Joy.
Johnson, mtoto wangu.
Johnson.
Nisaidie baba.
Naona mazingira fulani ya ajabu ambayo yanavisia, lakini nakuja kwa sababu ya ule mtiririko wa mambo ya Mungu ambao mko nayo.
Ndio.
Ili kupigwa vita mchoke.
Ndio.
Lakini leo Bwana ananiambia, nitakuombea. Haya maombi yatakutoa, itamtoa mama yako, itaondoa na familia. Funguliwa, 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 funguliwa. Mama, naona katika ulimwengu wa roho, naona mapepo yanakutesa.
Asante Baba.
Mapepo yanakutesa. Huyu anaumwa, anakufa.
Uko tayari.
Yuko sehemu. Ni mume wako. Oh my God, oh my God.
Ng'ombe.
Naona amelazwa kabisa anakufa.
Ng'ombe.
Wow! Wow! Amefunguliwa.
Achilia.
Amefunguliwa.
Achilia.
Mwekea.
Achilia Mungu. Achilia sasa. Kwa damu ya Yesu. Nina watoto wadogo. Achilia mume wangu. Achilia.
Kuanzia leo mama, naona uko kwenye majonzi. Majonzi, mnateseka kwenye mume.
Hospitalini.
Nyewe wote ni wanawake wa mume mmoja. Mmeolewa wote wawili. Kwa nini nionyeshe roho moja kwa wao? Naonyesha na yule yuko kwenye majonzi kwa sababu ya huyo marehemu. Naonyesha kama marehemu. Huyu ni wewe. Wewe ndio mke mdogo, wewe ndio mke mkubwa. Karabashaka la Musa. Nilisema niko kwa ajili ya familia. Are you ready? Wanashare mume. Simamisha nimalizie Yesu. Simamisha. Simamisha na huyo. Sasa jiulize, waulize, wamewahi kukutana na nini? Kwa nini wajua kwamba wanashare mume na wako kwenye majonzi? Mama, mama, mama nisikilize.
Anakula mdomoni kutuokoa.
Naam.
Amepimwa ugonjwa wa
Ngoja. Akili inaonyesha ndiko.
Ganda la Nyanza.
Nisikilize, nisikilize mama. Kuanzia kwa sababu umekutana na mimi. Leo hapa ukitoka hapa mtaenda kukuta mume wangu anapumua vizuri, iko sawa sawa.
Ndio. Ndio. Amina na Asante Yesu.
Kuanzia sasa hivi nabadilisha pale alipo.
Asante Yesu.
Nampulizia pumzi.
Asante.
Nampulizia pumzi.
Asante.
Nampulizia pumzi.
Asante.
Nampulizia.
Yesu. Asante.
Mama, naona katika ulimwengu wa roho, naona mtu ambaye Mungu atamuunganisha na yeye. Huyo mtu anaona nakupigia simu asubuhi saa 5. Saa 5 utapigiwa simu na utashtuka kwa sababu mtu anakupigia. Na huyo mtu atahusika na mambo ya kiuchumi. Huyo mtu atakaa na wewe, ataongea na wewe. Na ataongea na wewe kwa habari ya kiuchumi. Na hujawahi kuwaza, maana unawaza habari ya mtoto. Lakini naona kuna mtu ambaye Mungu atainua, ambaye atakupigia simu, itakuwa ni majira ya saa 5. Atabadilisha historia ya maisha yako. Hautalia tena. Baada ya hiyo siku haitalia tena. Na watoto wako watafunguliwa. Kila kitu chako kitakaa sawa sawa.
Baba napokea. Napokea nabii wa Mungu.
Andike hiyo saa 5. Haihitajiki mambo mengi. Mama, Mungu amekubadilisha. Kuanzia leo, Mungu ananiambia kwenye familia, wewe ndio Mungu anakutegemea kwenye familia. Na ananiambia simama. Simama. Ndani ya siku 90 kuna matengenezo ya kiuchumi na heshima ambayo inaandaliwa. Nilikuwa nataka nimfuate yule pale. Akaniambia mfuate yule mama aliyoko kule. Akaniambia kuna kitu inaenda kutokea. Kwa sababu kuna wagonjwa ambao unawaombea. Wanaumwa. Shida kabisa. Kuna watoto, kuna mzazi, Mama, Mungu akaniambia mwambie huyu mama